Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan yuafi ni'mahu wa yukafiu mazidahu wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia matukio yetu mbalimbali, leo nikutambulishe basi nikujuze kile ambacho kinaendelea katika mikoa ya Tanzania. Tuko pamoja sambamba kabisa na taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation, taasisi hii ambayo makao yake makuu ni mjini Dar es Salaam Temeke, na ipo katika nchini Tanzania kwa ajili ya maalum. Na hii ni ziara ndefu kweli kweli, kilomita nyingi tunatembea kweli kweli, ili mradi kuhakikisha kwamba tunawafikia walengwa. Lengo la taasisi ya Attaqwa ni kuleta ama kusaidia jamii ya Kitanzania, jamii ya Waafrika ambao wanahitaji vitu mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Mfano hivi sasa tunayo ziara hii kuitembelea mikoa baadhi kwa ajili ya kuangalia na kukagua baadhi ya miradi ambayo Attaqwa imeweza kuikamilisha. Ziara yetu ilianza katika maeneo ya mkoa wa Tanga, sehemu za Handeni huko kijijini kabisa, na hapo tunaukuta mradi wa ujenzi wa msikiti, halikadhalika choo cha msikiti. Hapo ukamilifu wake tayari mashallah, isipokuwa tu bado maeneo haya ya Handeni yanahitaji kisima cha maji.
Allahi taala wabarakatu. Kwa jina naitwa Kisaga Salehe Mbalu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kileleni, kata ya Vibaoni, ila pia nimejaliwa kuwa Muislamu
Mimi naitwa Kombo Seif Kucha, ni kiongozi imamu wa mji wa Vibaoni. Kwa hiyo ndio kiongozi wa msikiti huo ambao unajengwa hivi sasa.
Mimi naitwa Kibwana Mkuche. Katika shughuli za msikiti hapa, mimi nashughulikia shughuli za matengenezo ya msikiti kama fundi mkuu. Ni kiongozi wa mafundi wenzangu katika kushughulikia mambo ya matengenezo sehemu mbalimbali za msikiti wetu.
na ni mwenyeji mzaliwa, ila changamoto kubwa iliyotutesa kwa muda mwingi, mji unakuwa kwa kasi, waumini wanakuwa wengi, misikiti ya ibada imekuwa ni midogo mno.
Msikiti umetolewa kule kuja hapa kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, msikiti ule ambao tumetoka sasa hivi ni mdogo kuliko watu wanaotumia msikiti ule, ni mdogo kabisa, watu hawatoshi kabisa, wengi tu wanaswalia nje. Lakini vile vile msikiti ule uko njiani, eneo ambalo linatumika kwa msikiti ule hivi sasa wasimamizi wa barabara wamesema liko barabarani.
Kwa rehema za Mungu tumewapata ndugu zetu wa Taqwa Foundation. Tunawashukuru sana. Toka walipokuja sasa wana karibu mwezi mzima mafundi wao wako hapa, mafundi wa Taqwa Foundation. Wamefanya kazi nzuri mafundi hawa. Wamefanya marekebisho kwanza kwenye bomba yenyewe ile iliyokuwepo. Wameongeza madirisha yalikuwa madogo yale yaliyokuwepo. Wameongeza yamekuwa makubwa. Tukafanya marekebisho ya milango. Wakaanza kupiga plasta, wakapaua, wakaezeka. Nyumba inapendeza sana. Sasa msikiti unaanza kuonekana. Lakini bado kazi ipo na kwenye vyoo nako hali kadhalika wamepaua, bado kuwezeka. Bado kuwezeka, nafikiri mnaona hali ilivyo na matengenezo yanayoendelea. Kazi inayoendelea sasa hivi wanaendelea kuweka blundering kwa ajili ya kupiga dari. Hiyo ndio ambayo mafundi wanaendelea nayo sasa. Chini bado hakuna sakafu, milango na madirisha haijawekwa, haijapatikana, haijawekwa. Kwa hiyo kazi bado zipo zinazohitaji juhudi kubwa ipatikane. Milango na madirisha bado, kule kwenye brandering bado hatujapata mabodi ya kubandika, sasa hatujayaona hapa, naona tunapiga tu, lakini pengine nayo inaweza ikawa changamoto huko mbele ya safari. Halafu chini huku bado hatujapata hata mazulia, hatujui tutakapomaliza mazulia tutapataje. Kwa hiyo kazi bado. Kule kwenye vyoo ndio ambako kuko nyuma zaidi. Hatuna maji, mabomba hayajafungwa.
Yale matengenezo yenyewe ya vyoo hayajakamilika kabisa, hayo hayajaanza kabisa. Kwa hiyo shughuli bado kubwa, shughuli bado kubwa. Nilikuwa na waomba ndugu zetu hao na wenye nia njema waendelee kutusaidia ili msikiti wetu huu ukamilike, sasa tuweze kupata msikiti mzuri. Msikiti wetu uko katikati ya mji na uko barabarani. Kwa hiyo unatumiwa na wanamjini hapa na watu wengine wanaopita.
Kama walivyopita mashehe wetu wakuu kuzungumzia hayo na kupata ufadhili mkubwa kutoka kwa Waislamu wenzetu, maana Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu hao Waislamu wenzetu waendelee kutushika mkono juu ya msikiti huu ukakamilike. Ila pia kwa upande wa changamoto, serikali tunapambana na wananchi juu ya maji, kelele tunazishindwa kwa 70% kwa sababu wananchi wanaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo mkiweka maji safari, mkisema tumedhibiti maji, watapata maji kiwango hiki, wameongezeka wananchi, wa binadamu wanazidi kuzaliwa, maji yanakuwa ni yanazidi mahitaji. Kwa maana hiyo, ili tuweze kutatua, muweze kututatulia au Waislamu wenzetu wanaotushika mkono ndugu zetu, ni kutuchimbulia maji ya chini, ambao baadhi ya misikiti mingine waliochimbua maji chini, inshallah Mwenyezi Mungu kero ya maji alhamdulillah imetoka.
Lakini kwa kweli shida ya mbele, kama mvua zikiacha, tatizo kubwa litakuwa ni maji. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa kabisa.
Mimi ni washukuruni sana, tushukuru viongozi, tushukuru hiyo taasisi, na tuko pamoja na ndugu zetu mafundi pamoja na hao ndugu zetu inshallah.
Allah Jalla Jalalu awahifadhi na kuwastiri watu hawa, msaada wa kupata maji kwa ajili ya kutilia udhu, maji ya kunywa. Maji ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu.